Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Sapientia Masaga, ni afisa vijana manispaa ya Ilala. Kwa leo nimekuja kuongea na vijana wa UVCCM wilaya ya Ilala kwa ajili ya mwendelezo wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana duniani. Kikubwa katika siku hii na katika mkutano huu nimekuja kuwaelezea umuhimu wa maadhimisho ya siku hii na kama vijana wanatakiwa wafanye nini kwa ajili ya maendeleo ya taifa lao na kwa ajili ya maendeleo ya kwao kwa ujumla. Siku ya vijana duniani au kimataifa huadhimishwa kila mwaka tarehe 12 mwezi wa 8. Lakini kwa upande wa UVCCM wameamua kuanza leo na kesho, ambapo kilele chao kitakuwa kesho. Na kwa manispaa ya Ilala pia tunategemea kuadhimisha tarehe 16, 17 na 18. Siku hii ni muhimu sana kwao kwa sababu ni siku ambayo wanakutana kujadili changamoto, mafanikio na mambo mbalimbali yanayohusu vijana na nini kifanyike kwa ajili ya vijana. Na kwa mwaka huu ujumbe wa siku ya kimataifa ya vijana duniani ni mazingira salama kwa vijana au mazingira salama kwa maendeleo ya vijana. Hivyo ujumbe huu wa mwaka huu umebeba maudhui yote kwamba mazingira salama kijamii, kisiasa, kiutamaduni na kuwawezesha vijana kujua nini cha kufanya. Na mazingira salama kwa serikali yetu yapo kwa ajili ya vijana. Kuna fursa mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya vijana, ajira, kuna mazingira, maeneo, na pia kuna masuala ya michezo ambayo wanafanya ambayo yamewezeshwa na halmashauri au yamewezeshwa na serikali kwa ajili ya kuwekea mazingira salama kwa vijana na kadhalika na kadhalika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.